Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Tuanze na taarifa kutoka Mombasa ambapo wasio wakazi wa mji wa kale almaarufu kama Old Town kwa sasa hawataruhusiwa kuingia mji huo ambao umetajwa kuwa hatari. Hii ni kutokana na zaidi ya visa 28 vya korona vilivyoripotiwa na ambavyo vimesababisha vifo 6 kati ya 11 kutoka kaunti ya Mombasa. Na midai ya hatari hii ni wakazi wachache tu waliojitokeza kupimwa tangu siku ya Alhamisi, huku wengine wakijificha misikitini na kuendelea kuabudu. Viongozi wa Mombasa wamekemea vitendo hivyo. Mwanahabari wetu Tobias Chanji na taarifa zaidi.
Ilianza kama mzaha na mganga mmoja tu, ila sasa virusi vya korona vimetumbua jipu baada ya kusababisha vifo 6 kati ya 11 vya Mombasa. Hili limeweka mtaa wa Old Town ulio na watu 28,000 kama eneo hatari, kwani zaidi ya watu 28 akiwemo mtoto wa miaka 2 wameambukizwa virusi hivyo. Lakini hata kukiwa na zoezi la bure la kuwapima, wengi wa wakazi wamekosa kujitokeza.
Haya yote tunayofanya tujifanyie sisi, tuangalie jamii kwa jumla, my friend. Why do we even argue about it? Watu wangapi mshawazika hapa ndani ya Old Town tangu corona ianze? 6.
Lazima tuwe wenye kukubali ya kwa things cannot be the way they are.
Hii ni mahali hatari, na nawaeleza wale wakaaji wa Mombasa wengine, tafadhali msiingie Old Town.
Kando na hatari ya kuongezeka kwa idadi, wengi wa wakazi wangali kuzingatia sheria zilizowekwa, kwa mfano za kuabudu.
Msikiti wa Azhar, Takwa, Anisa, tumepata salamu kwamba watu wana sneak ndani.
Jirani mfiche huyu, oh, tuswali pamoja, tufungue mwadhini pamoja, tufuturu pamoja. Common sense. It's called common sense, my friend.
Kila mtu Old Town lazima apimwe. Na nataka chifu hapo atayarishe list ya family katika Old Town ili tujue ni family gani hawataki kufanya testing.
Wewe ikiwa hujipendi nafsi yako, ikatae, jifungie ndani ya room wewe mwenyewe ufe peke yako, lakini usikae na ukaua na wengine.